Haleluya, mwana wa Mungu, nguvu ya Omega, sema ni Yesu Kristo. Ninakusalimu tena katika jina lake Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lenye uweza, jina lenye kubadilisha maisha na historia kadha wa kadha za watu, jamii, kaya, taifa na dunia nzima kwa ujumla, ni jina lake Yesu Kristo. Hakika katika siku ya leo tunaoweza na neema ya kumtukuza Yesu Kristo ambaye ndiye mwenye jina hili Yesu Kristo, jina lenye nguvu na utisho hali ya juu na wa ajabu zaidi. Hakika mwana wa Mungu, katika asubuhi ya leo kupitia kipindi chako kipendacho Amka na Haleluya TV, ni nafasi na neema ya kipekee sana kuweza kuzungumza mimi na wewe kupitia madhabahu hii takatifu, madhabahu ya Omega, kanisa la Omega lililopo Mbezi Beach Africana, kupitia channel hii ya Haleluya TV. Kwa majina naitwa Pastor Peter. Nikitokea hapa katika madhabahu ya Omega chini ya mtu wa Mungu baba yetu Nabii ssrolinga. Ninamshukuru Mungu kwa neema na kibali na nafasi tena asubuhi ya leo ya kuanza siku mimi na wewe katika kuzungumza maneno yake Mungu na kuweza kujua siri iliyofichika na mambo kadha wa kadha ambayo yamefichika katikati yetu na yamesababisha kama mkwamo, vizuizi, vishikilii, kushikilia na kusumbua maisha ya kwetu. Hata katika ile neema ya wokovu ambayo tunayo, tunajitahidi kwa namna moja ama nyingine kukimbizana na kuchumilia ile neema, lakini bado watu tunajikuta hatua zetu zinakuwa ni kidogo sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna misingi fulani ambayo imeshikilia hata sasa. Lakini kwa neema yake Mungu inaamini kabisa kwamba wewe ambaye upo pamoja na mimi katika siku ya leo na asubuhi ya leo, vita hii nyingine inaenda kuisha tena katika jina lake Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Hivyo basi naomba mwana wa Mungu mpendwa katika Kristo, mwana familia wa Omega, na wewe ambaye leo ndo umekuwa kama surprised kwa kufungua channel hii na kuanza kushangaa mafundisho ya Mungu, maombezi na kila kitu ambacho umekipata katika channel hii ya Haleluya TV huko uliko, hivyo na ikukaribishe kipekee na wewe uweze kujiunga kuwa katika moja ya familia ya Omega, ambao ni watoto ambao wanalishwa chakula kadha wa kadha, tofauti tofauti, aina tofauti tofauti, na hakika wanasimama na kukulia wokovu na imani na kuendelea katika mwendo na nguvu na spidi ile ile sawa sawa na Kristo alivyokuwa amekusudia kufanya katika maisha yetu. Ni jambo jema na la kupendeza Mungu sana. Haleluya. Haleluya. Hivyo ni kuombe basi, hebu tunaweza kumshukuru Mungu pamoja na kumwambia tu Mungu maneno machache asante. Maneno machache ya kusema asante ni neema na wema sana mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anapenda shukrani zetu sana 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 sana. Amen. Sana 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 sana. Hebu mwambie Mungu asante. Unaweza kupaza sauti yako mbele za Bwana. Unaweza kumuinua Mungu na kumwambia Mungu asante. Unaweza kulibariki jina lake Mungu na kusema Mungu asante. Baba mtakatifu atakatifu, Mungu wa Israeli, Mungu mwenye uweza yote, Mungu mwenye nguvu, Mungu unayetenda, Mungu unayetembea, Mungu unayeonekana, Mungu unayejifunua kwa moto, Mungu unayejibu kwa moto, Mungu unayeonekana. E Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani mwenye nguvu kama wewe? Ni nani e Bwana aliyeweza kusimamisha hata mtu mmoja, hata unywele wa mtu mmoja, hata kidole cha mtu mmoja katika asubuhi na alfajiri hii ya leo? Lakini kwako wewe Bwana yote yanawezekana. Kwako wewe Bwana yote yanatendeka. Kwako wewe Bwana yote yanaonekana. Kwako wewe Bwana yote yanafanyika bila kumkwamo wala mgomo wote, bali yote ukiamuru yote yanaenda. Ninakushangaa e Mungu, kwa sababu kila unachoamrisha kinafanyika.
Kila unachokifanya kinakuwa. Hakika Bwana, shukrani na sifa zangu inazururisha mbele zako. Shukrani za sifa za huyu ambaye naomba naye sasa katika wakati huu zinarudi kwako, e Mungu. Acha zikurudie wewe, acha zikurudie wewe. Hakika wewe umekuwa Mungu mwema, umekuwa Mungu mzuri kwetu, umekuwa Mungu mwaminifu kwetu, umekuwa Mungu Jehova jemedari Adonai kwetu katikati yetu. E Bwana, e Bwana, nakushukuru na kubariki e Mungu. Inasema asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu kwa neema, huruma na wema na wingi na ukuu na uzuri na uaminifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu li hai. Inaomba na kuamini e Bwana, nasema asante Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Hivyo nikukaribisha katika kipindi hiki, kipindi kizuri kabisa ambacho siku ya leo tunaenda kuangazia na kujifunza neno kwa ufupi, na baada ya hapo tutaingia katika kuomba na tutamwomba Mungu, naye Mungu atatusaidia katika kuyatenda yale ambayo anayekusudia tuyatende katika wakati na siku ya leo asubuhi hii. Amen. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Katika siku hii ya leo ina ujumbe ambao natamani sana kwa kila mmoja aanze nao katika siku ya leo. Unaweza ukashare linki, unaweza ukatuma hilo link kwa watu wengine katika asubuhi hii, kila mmoja, ili kila mmoja afahamu vita ambayo tunayo, mapambano ambayo tunayo. Maana inawezekana mtu akawa anaishi maisha fulani, mtu akawa anaamka anaenda kazini, anaamka anaenda chuo, anaamka anaenda shule, anaamka anaenda kufanya biashara zake, lakini hajui kwamba anapoamka au anapolala na kuja kuamka, anapoamka na kulala ni vita ndani yake inapambana na kusababisha afanye kila ambacho anakifanya na aoni mwelekeo na kufikia katika hatua nzuri ambazo amezipanga. Haleluya. Ni kitu gani hicho tutakipata ndani ya somo hili? Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Katika siku ya leo sasa, ujumbe wa somo hili niseme kwamba wanasema kwamba Tanzania vita nyingine tena. Unaona? Yaani kama kuamsha watu, Tanzania vita nyingine tena. Sawa sawa? Tanzania vita nyingine tena. Kwa nini vita nyingine tena? Kwa nini Tanzania vita nyingine tena? Tanzania vita nyingine tena kwa sababu, kabla sijaendelea nikuulize swali hili. Hapo mahali unapoishi, je, hicho unachokiishi ndio hicho ambacho ni stahili yako ya wewe uishi? Hicho unachokifanya, je, ni stahili yako ya wewe ukifanya hicho? Moja kwa moja kwa maswali hayo mawili yanakufanya ufikirie kwamba yes, Tanzania kumbe kuna vita nyingine tena. Na hii vita anayoiongelea hapa ni vita ya kiroho, wala si ya kimwili. Kwa namna moja ama nyingine, kimwili unaweza kujiona uko sawa, lakini kiroho, kama wewe unampenda Kristo na unamtafuta Kristo, kiroho kuna vita ambayo iko inaendelea zaidi yako wewe na maisha yako. Amen. Zaidi yako wewe na maisha yako kuna vita ambayo inaendelea, kuna mapambano ambayo yanafanyika, kuna mapambano ambayo yanapiganika ndani kwa ndani, ndani yako wewe na maisha yako, ndani yako wewe na kazi yako, ndani yako wewe na biashara yako. Vita nyingine tena. Kwa namna moja ama nyingine ulikuwa hujui kwamba unapigana vita ili upate hicho unachokitafuta, ili upate hicho unachokitaka, ili upate hicho unachokihitaji. Sasa leo nakuamsha kwamba mwana wa Mungu, Vita nyingine tena, amka na upambane. Haleluya. Amka na upambane. Amka na upambane. Usipopambana wewe, ni nani atakupambania katika maisha yako? Usiposimama wewe, ni nani atakayesimama juu ya maisha yako, kutetea maisha yako, kupigania maisha yako, kusuluhisha maisha yako? Hebu mwana wa Mungu, amka tena. Na hii haimaanishi mipaka tu ya Tanzania, bali duniani kote. Kila mmoja anapambana, kila mmoja ana vita yake. Vita nilionayo mimi ni tofauti na vita ulionayo wewe, ni tofauti na vita alionayo jirani yako, ni tofauti na vita anayopigana mjomba, kaka, dada, shangazi, mama, baba, mdogo wako. Vita anayopigana ni yeye mwenyewe, siri yake. Hebu na wewe katika siku ya leo, hebu tambua kwamba yes, kuna vita nyingine tena ambayo iko ndani kwa ndani ya mtu inapigana ili kuhakikisha kwamba hafikii malengo na ndoto yake, ili kuhakikisha kwamba hafikii kile ambacho Mungu Kristo amekikusudia akifikie. Ndio maana pointi yangu kubwa ni kwa, ndio maana mtu unaamka asubuhi unaenda katika shughuli zako, na ukirudi ulichokipata leo ni sawa sana kile ambacho ulikipata jana, ni sawa sana kile ambacho ulikipata juzi. Yaani hakuna tofauti yoyote, bali mabadiliko ni maisha yale yale, maisha yale yale ya mfano wa maisha fulani, lakini si maisha halisi ambayo unapaswa uishi wewe. Kwa nini si maisha halisi? Ni kwa sababu ya vita ambayo unapambana nayo wewe. Vita yako, ukubwa wa vita yako ndio ukubwa wa mafanikio yako. Ukishinda huo ukubwa wa hiyo vita, ndio unakuwa umeshinda ukubwa wa mafanikio ambayo unahitaji. Lakini usiposhinda ukubwa wa hiyo vita, hakika hata kufanikiwa kwako hakuwezi kufika sawasawa na kile ambacho umekusudia. Haleluya. Hauwezi kufikia malengo, hauwezi kufikia kile ambacho umekusudia. Haleluya. Nishawahi kukutana na vijana kadha wa kadha mahali fulani. Haleluya. Vijana kadha wa kadha mahali fulani. Vijana hao walikuwa stendi, wamepokea abiria kama ilivyo kawaida watu wanaopitia stendi kuelekea mikoani, kuelekea sehemu fulani moja, sehemu moja ama nyingine. Unapokelewa na vile vijana. Wanapokupokea wale vijana, wanakupeleka kwenye basi. Ukishafika kwenye basi, ukifika pale utakata tiketi, utaingia katika hiyo fedha, nauli hiyo ambayo kiwango cha nauli ambayo unalipia kwenye basi. Au vijana kwa abiria mmoja atapewa percentage fulani ambayo ya kwake, kwa sababu ameleta abiria mpaka kwenye basi. Sasa hao abiria walivyopata ilikuwa kama ni shilingi 1000 vile. Kumbe wamempokea ni zaidi ya vijana wawili, ni watatu wanne, wamempokea abiria mmoja. Sasa mmoja alipopewa shilingi 1000 akaanza akaitunza. Wale wengine wakaona wivu, kwa nini huyu apate 1000 na sisi tumesaidia kumpokea huyu abiria mpaka amekata tiketi ameingia kwenye basi. Wakaanza kupigana, wakaanza kupambana. Nikabaki na shangaa, kwa nini wanapigana? Wanapambana kwa sababu ya shilingi 1000. Unaona, hiyo ni vita nyingine ambayo walipambania nayo, walikuwa wanapambana nayo kwa sababu ya shilingi 1000 tu. Kwa maana kwamba akili zao na ufahamu wao umefungwa. Wanapoona shilingi 1000 wanaona ni kubwa zaidi ya uhai na maisha walionayo. Yaani ni thamani ya hata ya kupoteza maisha walionayo. Ndio maana leo Roho Mtakatifu akanielekeza katika ujumbe huu ya kwamba vita nyingine tena. Unaweza ukawa unaishi, unaweza ukawa unaitembea, Unaweza ukawa unaenenda, unaweza ukawa unatenda, lakini usijue kwamba kila ambacho unakitenda kipo ndani ya vita, na hicho kitu ni vita. Sasa vita juu ya vita, jibu lako utalipata. Nini kinachotokea? Si vita ya kupigana jirani na jirani, wala taifa na taifa, wala nchi na wala mkoa na mkoa, wala kabila na kabila. Hapana, bali ni vita iliyoko ndani ya mtu mmoja, inapambana na kila ambacho Kristo amekiweka ndani yake, Kristo amekusudia kukifanya, kikusudie kukamilika katika maisha yake na kibadilishe maisha yake. Sasa anaanza kupambana. Hiyo ni vita nyingine tena. Kama ulikuwa hujaifahamu, basi kuanzia sasa katika asubuhi ya leo, hebu ifahamu. Umeona wale vijana wakaanza kupigana, wakaanza kupambana. Vijana wanne wanapambania shilingi 1000, kiasi kwamba hata wangesema waigawane ni kama shilingi 250 ambaye haisaidii chochote. Ni sawa sana hata ni kikombe kimoja tu cha chai, kikombe kimoja cha chai ambacho kibila hauwezi kupata kitu kingine chochote. Kwa hiyo ni vita nyingine tena. Unashangaa unakutana na mtu anatembea anaongea peke yake. Mtu anatembea njia nzima anaongea peke yake. Katika kutembea na kuongea njia nzima ni vita ambayo iko ndani, anapigana na vita ndani na dude jitu ndani yake ambalo hajui ni namna gani, hajui ni namna gani anaweza akalishinda, ambalo hajui ni namna gani anaweza akalitetea na kulishinda. Kwa anatembea, anatembea, anatembea akiwa anapigana ndani kwa ndani. Siku ya siku unamuona mtu anaongea peke yake. Siku ya siku unamuona mtu anaongea mwenyewe bila mtu yoyote. Lakini Biblia inatuambia kwamba katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya pili mstari sura Nyakati wa pili ile sura ya 7 mstari ule wa 14, Biblia inasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nami nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Haleluya. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, na kumtafuta nani? Uso nani? Bwana. Ikiwa sisi watu wa Mungu tukijinyenyekesha mbele za Bwana na kuziacha njia zetu mbaya na kutafuta uso wake Mungu peke yake. Haleluya. Mungu atatusikia. Mungu atatujibu. Mungu atatubadilishia na kutondolea vita ambayo tunaamka nayo, ambayo tunapambana nayo, ambayo tunatembea nayo, iko ndani, inafuta ndani, inaongea ndani, inapigana ndani. Na atatuweka sawa sawa, na atatufanya upya, na atatukirimia kila ambacho amekusudia kutukirimia, na hakika hata maisha yetu yatabadilika. Maana ataiponya nchi yao. Kwa tunakaa katika nchi ya vita, tunakaa katika nchi isiyoweza kuwa na uwezo hata wa kuzaa kitu chema. Zaidi sana tunaishia kupokea tu vitu ambavyo si stahili ya kwetu, sio kabisa stahiki ya kwetu, bali tunavipokea kwa sababu hatuna namna ya kufanya. Sasa mwana wa Mungu, tunapaswa sisi kama watu wa Mungu kugeuka, kugeuka, kugeuka na kuziacha njia zetu mbaya Na kutafuta uso wa Mungu, naye Mungu atatusikia, naye Mungu atatuponya, naye Mungu atatenda, naye Mungu atafanya sawasawa na kila ambacho amekusudia kufanya katika maisha ya mwanadamu, kufanya sawasawa na kila ambacho amekusudia kufanya. Hebu angalia katika wakati wa Nuhu. Nuhu aligeuka kwa Mungu, akaacha njia zote mbaya, akabaki tumaini lake na kumsikiliza Mungu peke yake. Nini kilichotokea? Nini kilichozaliwa kwake Nuhu wakati anataka kuangamiza Sodoma na Gomora, wakati anataka kuangamiza ulimwengu, wakati anataka kuangamiza ulimwengu kwa mambo machafuko ambayo watu waliyefanya, Mungu akampa maelekezo Nuhu, tengeneza safina yenye urefu kadhaa, tengeneza safina ya hivi na hivi. Siku ya siku, siku ya siku, Nuhu akatengeneza, Nuhu akafanya, Nuhu akatenda, Nuhu akafata maelekezo ya Mungu bila kukosea wala kuchengesha chochote. Yale maelekezo yalimsaidia Nuhu kumponya na kupata kila ambacho Mungu alikusudia akipate Nuhu. Wewe je, uko tayari kugeuka? Uko tayari kuangalia, kutafuta uso wa Mungu? Uko tayari? Je, uko tayari? Na kama uko tayari, basi hebu ambatana na maombi haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu wa Israeli, Bwana mabwana, Mungu aliye mkuu, Mungu uliye mwenye uweza, mwenye nguvu, hakika wewe ni Jehova, ni jemedali, ni Mungu mkuu sana. Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu na Mungu wangu, sisi kama wanao tunageuka nyuma kwa sababu ya kuchoshwa na vita ambayo tumekuwa tukipambana nayo bila kujua mwanzo wake, bila kujua mwisho wake, bila kujua ukomo wake, bila kujua hata mlango wa kutokea. E Mungu, tunakugeukia wewe na kusogelea wewe mbele zako, maana wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni wa haki, na ukazidike na kutenda katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Mungu, inakuinua tena, tunageuka sisi wanao kutafuta uso wako, tunageuka sisi wanao kuitafuta njia yako, tunageuka sisi wanao ili uweze kutushindia hii vita ambayo tunayo, ili uweze kutusaidia haya mapigano ambayo tunayo, ili uweze kutusaidia juu ya vita kubwa namna hii ambayo tunayo. Maana wewe ni Mungu unaweza, maana wewe ni Mungu mwenye uweza. Ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila itwapo leo, kila tuamkapo asubuhi, tunapambana mapambano yasiyoisha, tunapambana mapambano yasiyokuwa na kikomo, tunapambana mapambano yasiyokuwa na mwisho, tunapambana mapambano yasiyokuwa na msingi wowote. Pasipo wewe hakika tutaweza. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tazama hii familia, tazama huyu kijana, tazama huyu baba, tazama huyu mama, tazama Bwana, wengine ndoa zinavunjika kwa sababu ya vita zilizoko ndani mwetu, vita za kukosa fedha, vita za maisha magumu, vita za mapambano yasiyoisha, vita za maneno ya kukatisha tamaa, vita za kejeli maofisini kwetu na katika biashara zetu, vita zilizokuwa na mwisho. Ndoa zinavunjika, watu wanakata tamaa na kuishia njiani. Ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tusaidie, tusaidie Bwana, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninasimama kinyume, ninavunja kila mapambano yote ndani ya huyu baba, ndani ya huyu mama, ndani ya huyu kijana, ndani ya huyu dada, mpaka anasababisha anatembea, anaongea mwenyewe, tafikiri mtu aliyerukwa na akili, mpaka anasababisha anashinda hana amani, mpaka anasababisha anashinda hana furaha. Yavunjike kwa jina la Yesu, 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 yavunjike kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, katika asubuhi ya leo, katika siku ya leo, katika wakati huu, haya mapambano tumegeukia kwako, yaishie leo, yasiinuke tena, yasiendelee tena, yasiwepo tena. Hii vita nyingine tena isipate nguvu tena ya kuturudisha nyuma, isipate nguvu tena ya kutushinda, isipate nguvu ya kutushikilia. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ivunjike kwa damu ya Yesu, ivunjike kwa damu ya Yesu, ivunjike kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, naomba neema yako itusaidie, neema yako yatosha. Acha neema yako itusaidie, acha neema yako itusaidie, acha neema yako itusaidie, acha neema yako itusaidie, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Kristo iwe juu yako na ikusaidie, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen, amen, amen.
Tangazo: uongozi wa kanisa la Omega Ministries Church of All Nations chini ya mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga wanakutangazia safari maalum ya kwenda nchini Israel. Safari itaanza tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2022 kutoka Tanzania kwenda nchini Israel, na kutoka nchini Israel kurudi nchini Tanzania itakuwa ni tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2022. Nchini Israel tutatembelea sehemu mbalimbali kama vile Nazareth, Haifa, Mlima Sinai, mji aliyokalia Yesu, Mlima Tabor na Beatitude, Galilaya, Mto Jordan, Jericho, Dead Sea, Bethlehem, Jerusalem, kaburi la Yesu, njia ya msalaba, Mlima Zayoni, Mlima wa Mizeituni, sehemu ya Mfalme Daudi na sehemu nyingine nyingi ambazo zipo kwenye Biblia. Kwa wale walioko Tanzania ni dola za Kimarekani 2980. Gharama hii inajumuisha mambo yafuatayo: malazi, chakula, yani breakfast na dinner, tiketi ya kutoka Dar es Salaam hadi Tel Aviv na kutoka Israel hadi Dar es Salaam, usafiri wa ndani na gharama za viingilio sehemu mbalimbali, visa, bima ya safari na tour guide. Na kwa sababu huu ni msimu wa mahujaji wengi kwenda Israel, hivyo ni muhimu kujiandikisha mapema ili kupata visa mapema. Kwa wale waliopo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Zambia, wanaombwa kujiandikisha kisha watapata maelekezo ya kiasi cha kulipia. Kwa wale waliopo Marekani, Uingereza, Ujerumani, Australia, Falme za Kiarabu na sehemu mbalimbali, wanaombwa kujiandikisha mapema na watapewa maelekezo. Kwa wote watakaokuwa tayari kwenda, wajiandikishe kupitia simu namba jumlisha 255 654 745 525 au jumlisha 255 685 000 119 na jumlisha 255 752 040 280. Mawasiliano yafanyike kwa njia ya WhatsApp. Fedha za safari zitumwe kwa njia ya benki kama ifuatavyo. Namba ya akaunti ya CRDB Bank ni 025201 97 68 800. Jina la account ni Brandina Nyoni. CRDB Bank PLC, Holland House Branch, Dar es Salaam, Tanzania. Swift code CORUTZTZ, branch code 3319. Unapoweka fedha uandike ni kwa ajili ya safari ya Israel pamoja na jina lako. Nyote mnakaribishwa.